Iko hapo. Kwa hivyo ile mamlaka yote utatumia.
Waxaa shalay magaalada Hadaado ee galbeedka Wajeer la geeyey guddoomiyaha cusub ee u qaabilsan arrimaha amniga, iyadoo tallaabadan ay soo dhaweeyeen shacabka oo sheegay inay baahi weyn u qabeen in xafiiska guddoomiyaha halkaasi laga hirgeliyo. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda ismaamulka Wajeer oo horkacaya xildhibaanka laga soo doortay deegaanka galbeedka Wajeer oo ay Hadaado hoos tagto, Axmed Qoloosh, oo ka hadlay Hadaado oo laga dhigay deegaan yar ama subcounty.
National government kupitia RC kwamba tunafungua ofisi na sub county ya Hadaado. Hii sub county faida yake na mafanikio yake imesemekana, na tunashukuru serikali kwa kutusikiza, kufungua na kuanza.
Hii furaha ni furaha ya watu ya Wajir yote kutoka kila kona ya Wajir. Hapa mkiona leo watu ya tabaka mbalimbali wamekuja. Wajir South wako, Tarbaj wako, East wako, Eldas, North. Hiyo inamaanisha ya kwamba sisi ni watu ambayo tunapendana. Watu ya Wajir wanapendana sana. Hiyo ndio dalili ya kuonyesha ya kwamba leo tumefika Hadaado kukuja kufurahi na nyinyi kwa sababu ya hii sub county.
Kwa kuhakikisha ya kuwa tumepata fursa katika Wajir County na tushapata sub county nyingine wa Hadaado, Diff na pia Korondile ambaye itakayetokezea pia. Kwa hivyo twahitaji usaidizi mengi katika mbali mbali pia ya kuwa watoto ambao wanakaa katika vijiji hawana maskuli cha kutosha. Twahitaji maji, twahitaji afya au maendeleo za afya. Kwa hivyo tunataka kushukuru umeanzia hapo. Kwa hivyo RC tunataka ufikishe ujumbe wetu kwa rais.
Iskuduwaha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Nicodemus Musyoki Ndalana, oo arrinkan ka hadlay ayaa sheegay in sanadkii 2016-kii wargeyska rasmiga ee dowladda lagu soo daabacay in afar magaalo ay ka mid tahay Hadaado laga dhigo deegaan.
16 hiyo tulipewa kama sub county na president mwenye tuko na yeye, President Uhuru, ine kwa mkoa wetu. Safari moja tulipewa Hadaado ilikuwa moja, tulipewa Korondile, tulipewa Korofarar, tulipewa Diff. Na hizo zote ine, tatu zimekuwa operationalized. Korofarar tulienda tukamaliza, Diff Hadaado tumemaliza leo na Diff tutamaliza wiki ijao. Macho yote sasa inamulika Korondile. MP Korondile, niko na wewe, tutafuatilia to make sure hata Korondile imekuwa operationalized. Wacheni kuambia watu wa Wajir, hizo ino zikimalizwa, najua mtahitaji zingine, mtakuwa mmefaulu mkicompare na other regions of this country of ours. Nataka mrushie Mheshimiwa Rais shukurani kubwa, kwa sababu sidhani kuna mkoa mwingine ama kaunti nyingine imepata nyingi mara moja kama zenu.
Dadweynaha ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan mas-uulka cusub iyo saraakiisha kale ee maamulka ay usoo gudbiyaan warbixinada ku aadan falalka wuxuu dhimaya xasiloonida guud. Waxa uu sidoo kale xoolo-dhaqatada waqooyiga dalka ku booriyey inay soo afjaraan isku dhacyada kusoo noqdo ee salka ku haya daaqa iyo biyaha, isagoo soo hadal qaaday qaraar laga soo saaray xaaladda Lagdera iyo Isiolo. Isku duwaha ayaa sheegay in qaraarkaasi uu dhigaya in haddii dantu ay keenayso in shacabka ay deegaan kale u wareegaan, loo baahan yahay in guddi lasoo saaro oo dhanka kalena laga heshiiyo in si dhibaatooyin dhanka amniga laga hortago.
Na sisi yangu ameongea vizuri, akaongea maneno ya Modogashe Declaration. Modogashe Declaration was very clear, ilisema wakati kuna kiangazi kama sasa, pande zote mbili, iwe wanataka kuleta huku ama wanataka kuleta kule, members of public wa pande hii ama wa pande ile wana form committees. Hiyo committees inachagua watu, wana negotiate.
Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta laga soo doortay ismaamulka Wajeer ayaa dowladda dhexe ka codsaday inay la tacaasho daroogada oo nooca loo yaqaano xashiishka oo la sheegay in laga keeno dhanka waddanka Ethiopia oo saameyn ku yeelata dhalinyarada. Waxaa baaqan soo saaray senatarka ismaamulka Wajeer Dr. Cabdulaahi Kabreta iyo xildhibaanka deegaanka Ceellaas Aadan Keynaan.
Drugs inatoka kutoka kwa Ethiopia. Sehemu yetu, na nafikiri sio sehemu moja peke yake, watoto yetu wameharibika, wanaendelea kuharibika. Kuna drugs zinatolewa kutoka kwa Ethiopia, hashish, cannabis.
Inapita hii sehemu yote, watu wanahongwa, inapita kwa kila mahali. Tungependa tukuulize bwana RC na watu ya security wale wanafanya biashara kwa hiyo kitu, tafadhalini sana. Maanta waxaan helahaynaa dhalinyarada yar oo addict ah, dadka xataa geela la jiri bahashaas ay ku marqaamayeen. Hadda waa inaan ka hor tagno.
Hiyo kitu inaletea sisi madhara nyingi sana. Iko mahali inaitwa Shashamane Ethiopia. Mimi nilikuwa daktari Moyale Makatano, kwa hivyo mimi naelewa hiyo kitu sana. Iko mahali Ethiopia inaitwa Shashamane, inapandwa hiyo bangi kama mahindi, kwa sababu ile watu wanaishi huku ni watu ma Rastafarians wametoka Jamaica zamani. Huku that place hiyo kitu ni legalized, wanavuta bangi kama kitu kingine. Watoto wetu wameumia. Bute huko hiyo kitu imejaa, Korondile imejaa, Buna imejaa. Hadaado juzi nasikia imekutwa sijui lori mzima sijui ati ilikuwa anabeba nini. Na hii kitu bana itatumaliza roho iska ilaaliya.
Cabdinuur Cali Alxaji, warbaahinta Star, Nairobi.